Mpendwa, katika jina safi la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama ilivyo ada, Mungu aliye hai ametukutanisha na rafiki yangu hapa. Meona ameketi vizuri, nikamuomba tujadiliane kwa upendo mawili matatu. Kwa heshima kubwa akasema amna tatizo, anipe dakika 10, 15 tuweze kujadiliana. Na hiki ni kipindi chako Injili Mtaani, na kama huja subscribe tafadhali, maana hao ndugu zangu naokutana nao, naomba siku moja waone na mimi tukitembea tukihubiri injili ya Yesu Kristo. Rafiki yangu, mimi naitwa Ismail Saidi, ni mhubiri wa injili. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joseph Nyule.
Joseph?
Nyule.
Joseph Nyule. Joseph, kama nilivyotangulia, mimi ni Mkristo na hupenda kujua maisha ya watu. Maanake huyo rafiki yangu kama wewe Joseph, uhusiano wako na Mungu ni upi? Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi kwa ukweli ni Mkristo.
Na?
Mimi kwa ukweli ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na sasa katika Ukristo wako, wazazi wako pia ni Wakristo ama
La, mimi ndo Mkristo.
wewe ndio Mkristo? Wazazi si Wakristo?
Sio Wakristo.
Kabla sijaendelea kukuhoji zaidi, imekuwaje wewe ni Mkristo, wazazi si Wakristo? Ni kwani wazazi ni wa dini gani?
Wazazi hawako kwenye dini, wako nje ya dini.
Wazazi hawako katika dini, wako nje ya dini. Kwa lugha nyingine unataka tuseme tuwape jina ambalo silipendi kwamba ni wapagani?
Ya.
Ni wapagani?
Ya.
Tangu uzaliwe na wazazi wako mpaka umekuwa hujawahi kuwaona wakenda kanisani?
Bado.
Na wako hai?
Mmoja ndo yuko hai wa kike, wa kiume aliaga.
Mama ndio yuko hai, baba alifariki.
Ya.
Na wewe kando na wazazi sasa tuachane nao, wewe mwenyewe huwa unakwenda kanisani? Umewahi kwenda kanisani? Hivi tunavyoongea unakwenda kanisani?
Kanisa niliwasili siku moja, lakini kunapo mama mmoja aliyenikwaza.
Ya. Yani hebu niketi vizuri. Yani katika maisha yako yote unavyo kumbukumbu yako yote, umewahi kwenda kanisani mara ngapi?
Niliwahi kwenda kanisa mara moja.
Mara moja.
Ya.
Na ulipokwenda ulifurahishwa ama hukufurahishwa?
Nilipotoka kwa nyumba ilikuwa nimeenda kwa kufurahika na kukubali. Nilipofika kwa kanisa, aliyetoa uhubiri wa kwanza akaniudhi moyo wangu mpaka sikurudi tena.
Yaani siku ya kwanza umekwenda kanisani ukiwa na furaha. Wakati unapokwenda kanisani, turudi nyuma kidogo, ulihubiriwa na mtu, kuna mtu alikualika kanisani?
La, ila ushuhuda aliotoa alinitaja na alikuwa hatujaagana kuwa yeye ndo aliyefanya nikakanyaga kwa kanisa.
Nani huyo?
Ilikuwa ni mama mwenye tunahusiana.
Ni mama ambaye mnahusiana. Mlikuwa mnahusiana kivipi na huyo mama? Dadako, jirani?
Alikuwa ni jirani.
Ni jirani. Kwa hivyo akawa akiomba unasikia, akitoa ushuhuda fulani unasikia.
La, alikuwa mbali kidogo kwake. Kwake ilikuwa ni mbali kidogo, ila kilichonishinda ni kwamba hakuna siku hata moja alikuja nitolea injili wala kunialika kwa kanisa. Ila nilipoingia kwa mlango wa kanisa ule, akaenda mbele ya madhabahu na akatoa ushuhuda kwamba yeye ndo amefanya nikaenda kwa kanisa. Akawa ashanifukuza.
Jamani, mtazamaji msikilize Joseph. Hey, huyo mama unamjua, unamuona.
Ya.
Na unaona anaenda kanisani.
Ya.
Lakini hakuna siku ambayo aliwahi kukuambia ama kukualika kwenda kanisani.
Hata siku moja.
Lakini siku ambayo Roho wa Mungu, tuseme ni Roho wa Mungu alikutembelea, ukajihisi kwenda kanisani, ukamkuta kanisani.
Ya, nilimpata kwa kanisa.
Alipokuona akenda pale mbele akaanza kutoa ushuhuda.
Ya.
Ushuhuda akasemaje?
Yeye ndo amefanya mpaka mimi nimekanyaga mlango wa kanisa. Kwa hivyo Mungu aendelee na kazi yake.
Ulijihisi vipi?
Nilijiuliza maswali mengi nikakosa jibu, na nilivyotoka sikuwahi kurudi. Juu nilisikia uchungu sana. Maana angekuja hata siku moja kunihubiri ama kunipa injili, ningejua ukweli wa kwamba yeye anamjua Mungu.
Lakini unashangaa mtazamaji, sijui kama unakamata kitu. Mtu unayemuona hajawahi kuhubiria, umefika kanisani, anapanda juu ya jukwaa, anatoa ushuhuda na watu walikuwa wanasema haleluya, wanashangilia sana,
Yeah. Wanashangilia sana.
na wewe huko rohoni unakereka.
Nasikia kuchomeka roho yangu.
Ulivumilia kwa muda ama ulitoka hata kabla ya mambo mengine kuendelea?
Nilikaa mpaka tukamaliza shughuli zote za kanisa, mpaka tukafunga kanisa.
Ibada.
Nikatoka nikarudi nyumbani.
Na baada ya ibada, baada ya kutoa ushuhuda, alikuja akakusalimia?
Hakuja, alirudi kwa kiti chake na kakaa na tukaendelea na ibada.
Oh, pale kanisani alikuwa ni kama ana cheo fulani ama
Hata
hakuwa na cheo?
hakuwa na cheo chochote.
Kwa hivyo hata baada ya kutoa ushuhuda wote kwamba ndio alikufanya uje kanisani, baada ya kumaliza ibada haku take time angalau aje akusalimie na kukwambie bwana karibu sana.
Hakuna jambo lolote aliloshughulika nalo mpaka hata nilivyotoka kwa kanisa siku ya Jumapili nyingine nilivyokosa kwenda, hakuwahi kunihoji swali lolote.
Pengine unaweza ukakumbuka ni miaka mingapi imepita tangu kisanga hicho kitokee?
Kuna karibu ya miaka 7.
Miaka 7. Na tangia hapo, hiyo ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kwenda kanisani na ndiyo ilikuwa ya mwisho.
Yeah.
Na kwa hiyo kipindi hicho umewahi kutamani kurudi kanisani?
Sijawahi kutamani, ila moyo wangu na imani yangu iko kwa Mungu.
Yaani unajua Mungu yupo, unajua anakupenda, unampenda, lakini mambo ya kanisa no.
Yeah.
La, rafiki yangu, mimi sina mengi ya kukwambia na sitaki nipoteze muda wako mrefu. Kwanza nakushukuru kunipa masikio na muda, lakini naombi moja. Ni kweli binadamu wanatukwaza, wacha nikwambie. Binadamu hawa binadamu unawaona wanatukwaza sana, lakini kuna kitu umesema mwenyewe kwamba bado imani yako kwa Mungu ipo, sio? Ina maana Mungu unamjua.
Namjua Mungu vizuri sana.
Unaonaji kwa uwezo wa Mungu ukaanza kujihoji kwamba Mungu, pengine lile kanisa niloingia hukupenda niingie pale, hebu nionyeshe kanisa lako. Unaonaje ukaanza hayo maombi?
Itakuwa vizuri, manake inaweza kuwa ni kwa neema yake kunisafisha yenye nilikuwa nimeipata. Maybe ilikuwa nimepata kwa ile kanisa ama nje ya ile kanisa. So nitasikia kushukuru.
Kwa hivyo, na uko na Biblia nyumbani?
Bibi tulikosana.
Na?
Bibi tuliacha.
Nasema Biblia, Bible.
Bible. Hapana.
Hauna. Umewahi kununua Biblia?
Nilipeza toka tulizogawanyiwa shule.
Yaani mkitoka shuleni na mambo ya Biblia basi.
Yeah.
Mpendwa huyu anaitwa Joseph. Ukiangalia Robert wa kwanza alikwazwa na mtu, na hii tabia wa Kristo ya kusema kwamba mtu akenda kanisani asiwatazame watu. Hebu lugha hii tuitafute mara mbili, tuipanue. Joseph mara ya kwanza ameenda kanisani, anamuona mtu ambaye ni Mkristo, huyo mama hajawahi kumhubiria hata siku moja. Anashangaa mama anatoa ushuhuda. Hata ukiwa wewe, je, unaweza kunambia utabaki na uhakika wa hilo kanisa na huyo mama ama utakwazika? Naomba upajaze hapo, uvae kiato cha Joseph Kabla hujasema kwamba watu wasiangalie watu, mimi nakubali hakuna haja kuangalia mtu, lakini tusiwe vikwazo. Aya tuliyosoma wakati tukutana na Robert, Yesu anasema katika Luka 17:1 na kuendelea, makwazo hayana budi, lakini ole wake. Maanake jameni, tusikwaze watu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote. Viongozi wa makanisa wengi, washiriki wote, tukiona mtu amekuwa kando na Mungu, amekubali kuja kanisani, kwa nini tusimpokee kwa vigeregere na mashangwe? Yesu anasema mtu mmoja akitubu, mmoja tu, mbingu malaika wanashangilia. Kwa nini leo sisi baada ya kushangilia tunabuni ushahidi wa ushuhuda wa uongo? Je, huyo mama ukiangalia alibuni ushuhuda wa uongo ili apandishwe cheo, ili asifiwe? Na sasa kama ni muongo, ungetaka Joseph aendelee kukaa pale? Naomba wewe mwenyewe upangalie. Hii ni Injili Mtaani, tunakutana na wapendwa ambao wamepitia changamoto mbalimbali kwa ajili ya kutafuta Mungu. Robert, tukimalizia, mimi nakusihi jioni ya leo, kama utanikubalia tuombe pamoja, maombi tu, ili Yesu Kristo aanze kufanya kazi moyoni mwako, na pia ukinikubalia tuwe tunatenga muda fulani tunakutana. Unaonaje?
Hakuna shida.
Uko tayari kwa hilo? Tuombe na tutenge muda tutakuwa tunakutana, ili tuwe tunashare neno la Mungu polepole bila fujo.
Niko tayari. Niko tayari.
Basi bila kuchelewa, mimi naomba nipe mkono wako tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Joseph huyo amesema jambo la ajabu ambalo kwako hakika Yesu unamjua zaidi. Siku yake ya kwanza na ya mwisho akaenda kanisani akapata ushuhuda wa uongo. Ninaomba Mungu aliye hai, kuanzia leo Roho wako Mtakatifu amtembelee, amnongonezee, aseme naye ili umrudishe katika zizi lako, ili kanisa atakapokwenda kanisa lako, maana we Kristo na kanisa lako, naomba kule akutana watu wako ambao watamlea, watamuweka katika hali ya kukupenda zaidi, na kama kuna mmoja tena atamkwaza, Baba usiruhusu kabisa. Asante kwa kunikutanisha naye. Wabariki wote ambao wametoa ushuhuda huu na kukiri kwamba hawako karibu na wewe, basi watembelee, uongoze. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Basi Joseph, Mungu akipenda tutakuwa tunakutana hapa hapa. Wacha tukimaliza maongezi tutapanga vile tutakuwa tunakutana kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Barikiwe sana wapendwa katika jina la Yesu Kristo.